Mambo vipi mtazamaji wa One Vision, karibu kwa mara nyingine, tulia pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupatia update mbalimbali. Niko na mwanadada Mama Afrika, kama unavyomuona ni mwigizaji wa filamu za Bongo Movie au comedy?
Bongo Movie.
Bongo Movie Tanzania. So nimekuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yana trend nao mjini. Kwanza nataka nianze na kwa nini umenyoa, kwa sababu mimi sijakuzoea hivi. Leo imekuwa ghafla sana. Kwa nini umenyoa?
Chanzo cha kunyoa kulikuwa kuna kazi. Si unajua sisi wasanii kukiwa kuna kazi lazima kuna kuwaga na meeting mnaenda. Mnafanya kama like table read. Kwa hiyo tulivyofika kule tulikutana watu wengi wengi ambao tulikuwa tunawania nafasi moja. Kwa hiyo huwa napenda nikitoka nachana nywele zangu natural. Sasa nilivyorudi nyumbani ile siku nilivyotoka kwenye kikao yani. Nilivyorudi nyumbani asubuhi nikaamka nikakuta nimenyolewa hapa. Yaani hapa mbele hapa pamenyolewa. Sio pakubwa sana lakini nywele za hapa zilikuwa zote zimenyolewa. So nililia sana ile siku, nakumbuka nilipost hadi clip. Lakini kutokana na ushauri wa ndugu, jamaa na marafiki, kila mtu akawa ananishauri lake, wengine akaniambia nyoa hapo hapo, usikae nazo nini. Kwa hiyo the end of the day ikabidi ninyoe.
Kwa hiyo ulinyolewa katika mazingira tatanishi.
Ya, ni mazingira tatanishi naweza kusema kwa sababu sijapata majibu mpaka leo aliyekuwa ameninyoa ni nani. Wengine wanasema kuna kunyolewa usiku, wengine wanasema unaweza ukanyolewa kama hivyo ukaona usione. Kwa hiyo sijajua kwa sababu unajua pia kwenye industry yetu kuna mambo mengi ya kila kitu unachokifanya kinakuwa kina changamoto.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye sanaa pia vipo, sio kwamba havipo, vipo hivyo vitu vya kukwamishana na nini vipo. Kwa hiyo yamkini kweli imetokea kwenye upande huo au ni upande mwingine siwezi jua, lakini hiyo ndio ilikuwa chanzo cha mimi kunyoa.
Kwa haraka haraka unahisi kwamba huko kunyolewa kuna mtu ambaye alikuwa anataka kucheza na bahati yako na nyota yako au vipi?
Inawezekana, japo sina majibu ya moja kwa moja, lakini inawezekana kwa sababu kama ninavyokuambia kwenye industry kuna mambo mengi na kwenye kutafuta pia kuna changamoto. Kwa hiyo yamkini labda mtu alikuwa naye anaitaka ile nafasi, akaamua labda afanye hivyo akajua atanikwamisha. Kwa hiyo siwezi jua sana, lakini issue ndio ilikuwa iko hivyo.
Baada ya kunyolewa, nafasi ile ambayo mlikuwa mnawania, kilichoendelea ni nini? Au judgment haijatoka mpaka leo?
Yaani ninachomshukuru Mungu ni kwamba mwanzo walinicast nikiwa vile na nywele. Lakini baada ya hapo ilikuwa imebakia kama 3 days nafikiri tuingie location. Ikabidi ile ile siku nilioamka nikakuta lile tukio na wao waliona na niliwaambia hali halisi. Kwa hata nilivyonyoa akaniambia hakijapungua kitu, the way tulikuwa tunataka tu ule unatural wako, the way story ilikuwa inakuhitaji uwe na nywele usiwe na nywele, japo nywele zilikuwa zinaongeza kitu lakini hakijaharibika kitu.
Unaonekana upendi sana ku vitu vingi sana kwenye mwili wako. So kama wanawake wengine poda nini nini. Kwa nini wewe upendelee?
Yaani naweza nikasema huo ni utaratibu wangu, sio niseme toka muda, toka nasoma nakumbuka nilikuwa niko natural. Na hata ile jina la Mama Afrika sikujipaga mimi mwenyewe. Yaani toka nasoma sekondari walikuwa wanapenda kuniita, yani nikitokea hivi na you are looking like Mama Africa. Sasa kipindi hata nilikuwa sijui Mama Afrika mwenyewe anaonekanaje. Sasa nilivyoingia kwenye industry kuna kazi moja nikafanya nikatumia lile jina la Mama Afrika, ndio nikaona watu wamelizoea Mama Afrika, Mama Afrika. Kwenye comment wana comment Mama Afrika, nikaona nilitumie.
Okay.
Lakini napenda kuwa natural, sipendi mambo mengi.
Tunaambiwa wanawake weusi ni wabaya na hampati ndoa, kwanza mpendwi na wanaume. Tunaambiwa hivyo. Nadhani aliyetuambia unamjua.
Namfahamu aliyosema hilo neno, lakini kwa kumjibu tu wanawake weusi ndo tunapendwa kuliko Vanilla.
Unamjibu nani?
Wanawake weusi ndo tunapendwa kuliko hata hao weupe. Yaani iko hivyo.
Kweli?
Kabisa.
Wanawake weusi?
Yaani 100%.
Sasa kwa nini nyinyi mnapendwa sana kuliko weupe?
Sisi tuko sijui nisemeje. Sisi tunatuona ndugu yangu tuko yani tuko kiasilia, yani kama ni supu ya ng'ombe basi ni ile ya kwanza, haijachakachuliwa, haijatiwa maji wala chochote. Sisi ndo tulivyo. Kwa hiyo lazima tupendwe.
Sasa unahisi kwa nini Vanilla amekuwa akiwavaa mara kwa mara akidai kwamba nyinyi hamfai na mabwana zenu wanajia DM kwake wakimuomba namba, wengine wanamuomba appointment?
Sasa yule sio anamuomba appointment. Unajua wanawake weupe wengi, asilimia wengi wako cheap.
Kweli?
Yeah, tofauti na wanawake weusi. Wengi wako cheap. Na anaangalia kabisa akipiga research. Unajua kwanza wanawake weusi tuko wachache.
Yaani tuko wachache afu ni kitu adimu. Yaani ni kitu kile ambacho ni adimu.
Wanawake weusi.
Yes. Kwa hiyo hata mtu kukipata inakuwa nadra, lakini hao weupe wako wengi. Kwa hiyo anajua kabisa ana DM na watu kibao kwa sababu anajua ni huyu akikataa huyu nitachukuliwa, atachukuliwa, atachukuliwa, atachukuliwa sana. Una ufahari ku DM watu wengi kumDM. Hajui kwamba wanaume wengi wanakuwa wanajaribu tu. Yaani kwa kifupi ni kwamba hawezi kuwafikia level ya watu weusi hata kidogo. Kwanza hawajiamini watu weupe.
Hawezi.
Na ndio maana wanakuwa hawajiamini hata kidogo.
Hawajiamini?
Yaani katika watu ambao tunajiamini ni sisi watu weusi. Sisi ndio watu ambao tunajiamini. Lakini hawa weupe hawa
Ndio. Hawajiamini hata kidogo. Sasa unahisi kwa nini hawajiamini?
Hawajiamini tu, nafikiri yani the way mtu akishajionaga na rangi, anajiona yani kama vile ndo amemaliza.
Okay.
Kumbe bado. Yaani kuna vitu ambavyo ni vya unnatural, mtu akiangalia anajua yes, hichi na hichi nachagua hichi.
Vanilla anasema ye sio Mwafrika, ye ni Muiraq.
Ana Uiraki gani? Anajua Wairaki walivyo kwanza. Hajielewi yule. Yule ana tatizo la afya ya akili. Msameni bure.
Kweli.
Yule ana tatizo la afya ya akili, sio bure. Na itakuwa yule ana changamoto sana. Upinzani wake mkubwa naona anachitiwa na watu weusi. Watu weusi wanamzidi kete. Kwa hiyo ndo lazima anapeleka lawama zake sana, shindwa kutaja moja kwa moja, inabidi apitie kama kwa wote.
Anasema eti yeye hawezi kabisa kutoka na mwanaume mweusi. Yeye wanaume weupe ndo anawataka kwa sababu ukiwa mwanaume mweupe automatically unakuwa na pesa. Hakuna mwanaume mweupe maskini.
Ndio maana nimekuambia kwamba wanawake weupe hawajiamini. Sasa ukiangalia hilo la kuzungumza. Kwa hiyo yeye anajua labda wanaume weusi kwamba hela wana, au wanaume weupe kwamba hata asipofanya kazi yote hela ataokota. Yaani hawajiamini, hawana future, hawafikirii mbali, yani especially yeye mwenyewe haoni mbali, yani akili yake imeganda hapo hapo tu kwamba wanaume weupe, wanawake weupe ndio alipoganda.
Ndio.
Yani hana future yoyote. Na ndio maana anakuwa anaropoka.
Hivi Vanilla na yeye akinyoa upara kama wewe, unahisi muonekano wenu utakuwa sawasawa kwa urembo?
Hanifikii. Hanifikii, na kama anajiamini anyoe.
Kweli?
Hanifikii hata kidogo. Pale tu yenyewe alipo vile na hivyo vinywele vyake alivyoviweka bleach. Kwanza ukishamwona mwanamke ameweka bleach hujua hajiamini.
Kweli?
Kabisa.
Hata nasema bleach ndio style fulani hivi inamfanya mwanamke anakuwa mrembo.
Awa. Au wapi? Hajiamini. Yaani ukishamwona mwanamke kaeka bleach hujua hajiamini. Na kama anabisha anyoe upara kama mimi. Alafu tukutane stage hii moja. Mashabiki wataamua.
Kweli kabisa.
Yaani kama kwa mimi ndo asitake ligi na mimi kabisa anifikie hata kidogo.
Hakuwezi.
Hani aniwezi. Yaani mpaka nikapewa jina la Mama Afrika ujue ajue yani hanipati hata kidogo.
Kweli kabisa. Lakini kuna kaukweli kokote ka kwamba wanawake weupe wanavutia sana kuliko weusi?
Ha, wale sio kwamba wanavutia, yani wale wanajivutishia. Sijui unaelewa? Kuna kuvutia afu na kuna kufanya ukavutia. Yani kuna mtu automatically akakuangalia hivi akajua huyu anavutia. Halafu kuna mwingine anajua kabisa huyu ana force ili avutie. Sasa yani especially yeye ana force ili avutie, lakini sio kwamba anavutia.
Wewe una tattoo?
Sina tattoo.
Mwenzako amechora tattoo kifua chake anasema kimependeza.
Si ndio maana nakwambia hajiamini. Hajiamini. Mimi natural, mimi chukuchuku. Mimi chukuchuku bro. Yaani wanawake weusi wengi chukuchuku. Sasa nani anakataa chukuchuku? Hajiamini ukiona mtu, yaani ukishaona mtu ameshaanza mambo mengi, mambo mengi ujue hamna kitu.
Hamna kitu. Okay, vipi lakini upo kwenye ndoa?
Nipo kwenye mahusiano ndio.
Ila ndoa bado.
Hata ndoa ndio kwenye mahusiano, si ndio anazaa ndoa inaelekea moja kwa moja.
Okay. Mahusiano yako ya ngapi tangu umezaliwa? Hesabu sasa hapo ndo changamoto.
Hamna hata cha hesabu. Hiyo moja hiyo hiyo yani. Si nimekuambia wanawake weusi tunajiamini. Alafu wanawake weusi tunasifia kudumu sana kwenye ndoa zetu.
Na mahusiano.
Sana mno yani mno. Yaani ukimwona paka mwanamke mweusi ameamua kunini kusema kuachwa, basi ujue ni changamoto ilikuwa kubwa.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi wewe tangu umezaliwa mwanaume wako ni mmoja.
Ni mmoja tu. Yaani huyo yale ni bikiri ndio huyo niko naye.
Sasa umekaa naye muda mrefu, ndoa lini?
Muda mrefu sana ndoa ishapita.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye ndoa kabisa.
Niko kwenye ndoa muda mrefu sana.
Kweli?
Kweli kabisa.
Umetulia?
Kabisa yani.
Jamaa chit chat.
Achiti. Mume wangu mimi achiti hata kidogo.
Wewe unaamini?
Si unamwona wewe kama mume wako akuchiti utamjua, na ambaye sio akuchiti utamjua.
Hivi unakagua simu ya mume wako?
Hapana.
Kwa nini upende kukagua?
Sasa nikague liweje? Natafuta nini?
Uone kama kuna mtu anatumiwa message.
Amna, hata akitumiwa message huyo anafanywa, yani huyo anafanywa mazoezi kiwanja anacho ndani.
Kweli. Kweli. Okay. Mahari za mwanamke mweusi na mwanamke mweupe kwa mujibu wa Vanilla anasema huwa ni tofauti. Mwanamke mweupe yeye kikwao kwao, mwanamke mweupe anawekewa ng'ombe 20, lakini mwanamke mweusi ni ng'ombe mmoja. Na hilo anasemaje?
Kwamba hajawahi kuona mwanamke mweusi ameolewa kwa ng'ombe nyingi au?
Ndio eti.
Si ndio maana kwamba yule ana tatizo la kiakili. Yaani yule ana tatizo la kiakili. Wapo wanawake weusi kibao, tena ukifuatilia huko mikono wanaolewa. Haya Wamasai, kuna Wamasai mweupe. Wamasai weupe ni wachache sana. Hao Wamasai wanaolewa kwa ng'ombe ngapi? Na Masai pale alipo unakuta amejitoboa, yani yupo yani as roughly vile unavyomuona, lakini ndo chuku chuku wenyewe. Ataingia humo. Yaani ndio maana kwamba yule ana shida kwenye akili. Yule ana shida kwenye akili, alafu nahisi mtu wake aliyoko kwenye mahusiano naye alafu anampenda sana. Nahisi amemkuta ana date na mtu mweusi. Kwa hiyo lazima vita iwe kubwa.
Okay. Basi sawa Afrika, mimi nikushukuru.
Shukrani.
Asante.
Asante sana.